Hija ni safari ya kiroho ambayo mtu huifanya na inahusisha mtu kutoka sehemu moja, mfano nyumbani kwake, anaenda mahala ambapo ni patakatifu au mahala anataka kufanya hija yake, anasali. Na anapomaliza kusali, maana yake anarudi nyumbani. Kimsingi anaporudi nyumbani, hija ndio inakuwa imekamilika. Kumbe ni safari, na ni safari ya kiroho. Mfano, nimetoka Igunga leo, nimekuja hapa, nimetoka Kaliua, nimetoka Ipuli, nimekuja hapa. Sikuja kwa dhumuni kwamba nakuja hapa Ifucha niende nisali kidogo, lakini vile vile kuna maharage, ninunue gunia mbili za maharage niende kufanya biashara. Au umekuja hapa, unafika hapa hata kusali hausali vizuri, yani umeamua tu labda ngoja nikapaone Ifucha, lakini si nia ya kufanya safari ya kiroho. Hiyo si hija. Na mtu ananuia, anapanga safari hiyo kwamba naenda kufanya hija hiyo, safari ya kiroho. Hija hii imekuwepo miaka mingi sana. Hata ukiangalia kwenye Agano la Kale, pengine mtu wa kwanza kufanya hija alikuwa ni baba yetu wa imani Ibrahimu. Tena yeye safari yake ya hija ilimhusisha Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Akamwambia, toka katika nchi yako nenda katika nchi ambayo nitakuamuru wewe. Na akaanza safari yake mpaka kufika alikokuwa ameambiwa na Mwenyezi Mungu. Alifanya safari ya hija na ilikuwa safari kabisa kabisa. Lakini kwenye Agano Jipya ndio unaona, bado nibaki katika Agano la Kale. Agano la Kale Waisraeli walikuwa na utamaduni wa kufanya hija na mpaka leo wanafanya hija. Tukumbuke kitu kimoja, kujikumbusha. Waisraeli, Wayahudi ambao sasa hivi wengi wako katika nchi ya Israeli, ila wametawanyika dunia nzima. Pengine sina takwimu, lakini uwezekano mkubwa ambao walibaki na imani ile ya Kiyahudi ni wengi kuliko Wakristo. Sina takwimu, lakini nafikiri hivyo. Mtu anaweza baadaye tukajiridhisha kwa takwimu. Kumbe hata Yesu alipokuja kuwahubiria, si kwamba wengi walikuwa Kristo wakawa Wakristo, hapana. Wengi walibaki katika imani zao na kadhalika. Lakini kwa suala kama la hija, moja ya sharti muhimu kwa mwaka, kulikuwa na sherehe nadhani takriban tatu zilizokuwa muhimu ambazo zilikuwa hasa kwa mwanamume lazima ufanye hija na utoke mahali popote unapokuwa ulimwenguni, kama ni Marekani, kama ingelikuwa ni hapa Tanzania, unaenda kufanya hija kwenye hekalu lao pale Yerusalemu. Na ndiyo maana hata wakati ule wa Pentekoste, mnakumbuka wakati wa Pentekoste pale watu walikuwa wamekuja kufanya hija, kufanya sherehe ya Pentekoste. Pale kwenye maandiko matakatifu mnakumbuka Yesu alipowapiga fimbo pale hekaluni, wengine walikuwa wamekuja kufanya hija. Ndio maana walikuwa kuna watu wanabadili fedha, mtu kwa sababu kama Myahudi ametoka labda Misri anaenda pale Yerusalemu hekaluni kufanya hija, kama anatoa sadaka ya pesa hawezi kutoa sadaka ya Misri. Angelikuwa akaa Tanzania akaenda anaenda kule, hawezi kutoa sadaka pesa ya Kitanzania. Sharti ilikuwa pesa ile ya Kiyahudi, shekeli ile. Kwa ndio maana watu walikuwa wanabadilisha fedha, watu wana mifugo wanauza pale kwenye hekaluni humo pembeni, kwa sababu kulikuwa na kutoa sadaka za mifugo kuteketezwa. Unaona, Yesu akaondesha, walikuwa wanafanya. Kwa hiyo mara kwa mara walikuwa wanafanya hija. Pasaka, tena Pasaka sasa ndio ilikuwa kilele. Pasaka ilikuwa muhimu vile vile kufanya hija. Zipo sherehe kama tatu hivi muhimu, lakini sitaki kwenda huko. Kwa hija unaona ilikuwa ya muhimu sana. Mnakumbuka maandiko matakatifu Bikira Maria na Yesu na Yosefu walivyoenda kumtolea mtoto wao hekaluni, walimtoa pale, lakini alipofikisha miaka 12, mnakumbuka walienda kusali kule Yerusalemu, na Yesu akabaki hekaluni, wakarudi nyumbani wakawa wanamtafuta amekosa na nini. Walikuwa kimsingi wameenda kufanya hija. Unaona, walikuwa wameenda kufanya hija. Kwa hiyo kwenye maandiko matakatifu hija zipo. Mtu anafanya safari ya kiroho. Na sasa hivi hija zimezoeleka sasa.
Hapo mnaona tumekuja hija hapa, watu wamekuwa wakienda Uganda kufanya hija hapa Ifucha, watu wamekuwa wakifanya hija mbalimbali. Watu wanaenda na Mgongo Uganda tarehe 3 mwezi wa 6 kila mwaka, mnakumbuka. Kibeho Rwanda, wengine wameenda Roma, Israeli, zote sehemu takatifu kufanya hija. Sasa na sisi leo tuko hapa kwa hija. Kwa hiyo hii, ndugu zangu, ni safari ya kiroho na safari ambayo tunapata neema na baraka. Sasa tumesikia ile kauli mbiu yetu ambayo tunaendelea kuikumbuka vizuri, na tuwe tunaitumia kwenye salamu zetu, tunapokuwa labda mtu labda unataka kuongea na watu, unatoa labda tangazo kanisani au mahala, hata kusalimiana. Unakutana na mtu Jubilei 25 mahujaji katika matumaini, sio mbaya tena, nikafupi rahisi ukakariri. Sasa nikaona nigusie kidogo sana kwa sababu muda wangu nimepewa muda labda dakika kama 25 hivi, sitaongea mengi, na hapa hatukujaja shule, ndio maana sitaki kuongea mambo ya juu, hapana. Matumaini katika Biblia. Matumaini katika Biblia, neno hili matumaini yana maana ya kumtegemea Mwenyezi Mungu kikamilifu, kuamini ahadi zake na kuwa na hakika kwamba yeye atatimiza yote aliyosema hata katika nyakati za changamoto. Mungu unamtumainia kikamilifu, unamtegemea kikamilifu hata katika changamoto. Nasema katika changamoto mara nyingi kwa sababu tunapokuwa na changamoto huwa tuna maelekeo ya kupoteza matumaini. Ndio maana mtu anasema mimi ni hopeless. Hopeless maana yake sina matumaini. Watu wengine anaweza kukosa matumaini mpaka akasema hata Mungu ameniacha. Watu wanapoteza matumaini, ndio maana waganga wa kienyeji wanapata pesa mfano, kwa sababu anaona matumaini kwa Mwenyezi Mungu hatanisaidia katika hili, ngoja niende kutatua changamoto hilo. Sasa matumaini kwamba hata katika changamoto unabaki na Mwenyezi Mungu, hayo ndiyo matumaini ya kweli. Na nasema kwamba nakuwa na hakika kwamba Mungu atatimiza kadri ya ahadi yake. Na Mungu ahadi anazotupa katika maisha yetu lazima azitimize. Sisi wanadamu ndio tunaahidi lakini hatutekelezi. Ndio maana kukawa na msemo kwamba ahadi ni deni, ukisema lazima utekeleze, kama kutukumbusha. Lakini Mwenyezi Mungu kama ametoa ahadi lazima aitekeleze. Hawezi akaenda kinyume chake kwa sababu Mungu ni mkamilifu. Unaona? Na matumaini ya Kristo si matarajio ya mambo mazuri, bali ni imani thabiti kwa Mungu ambaye ni mwaminifu katika hizo ahadi zake. Kwa matumaini hayo sio kwamba ni matumaini katika mambo mazuri nitakayoyapata mimi. Pengine hata changamoto kama nilivyosema, tunaweza tukawa tunapata magumu mbalimbali. Na Warumi sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 5 ni nzuri. Anasema hivi na nukuu, wala si hivyo tu, ila na tufurahie dhiki pia, tufurahie shida pia, changamoto pia, tukijua ya kuwa dhiki hufanya saburi. Saburi ni kama uvumilivu wa aina fulani, na saburi hufanya uthabiti wa moyo. Maana yako ukiwa na saburi na uvumilivu, moyo wako unakuwa imara, na uthabiti wa moyo hufanya tumaini. Wala tumaini haliaibishi au halitahayarishi. Neno hili linatumika sana kwenye Jubilei hii, matumaini hayatahayarishi, Warumi 5:5. Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu kwa Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Tumaini halitatuaibisha, halitatukwamisha. Kumbe unaona ni kama mnyororo. Kadiri ya Warumi 5:3 mpaka 5. Anasema hivi, wala sivyo tu, tufurahie katika dhiki pia, tukijua kwa dhiki utufanya tu, kwa dhiki shida utufanye tuwe na uvumilivu, saburi. Na tukiwa na uvumilivu inazaa uthabiti wa moyo. Alafu uthabiti wa moyo inatufanya tunakuwa na matumaini. Ile usipokuwa na uthabiti wa moyo au usipokuwa na uvumilivu na saburi, uwezo hayo mengine yakaendelea. Alafu anasema na tumaini hilo tunalokuwa nalo halitahayarishi, haliaibishi, halitatuangusha, kwa sababu Mungu mwenyewe tuna imani kwake. Naona.
Halafu na matumaini yanatufanya tukae na Mungu milele. Waraka wa Mtume Paulo kwa Tito 1:2 anasema hivi: kwa tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Kwa tumaini la uzima wa milele. Tunalo tumaini la uzima wa milele. Hapa kuna mtu anatumaini kwamba atapata uzima wa milele? Wote tunatumaini kupata uzima wa milele. Ndio tunauchuchumia, ndio maana tumekuja hija tupate uzima wa milele, tuyaishi maisha haya, lakini mwisho wa mwisho tuwe na tumaini la uzima wa milele. Na kama hatui na tumaini la uzima wa milele, basi ni kama tunacheza, hata hapa tumekuja kuigiza. Ndio maana kwa mfano mwanafunzi ukienda kwa mfano Tabora Girls, shule ya wasichana pale, kuna kibao unapoingia ndani hapa, kidato cha 4 ni point 7. Maana yake masomo 7 ni AAA, hakuna cha B. Kidato cha 6 ni AAA, point 3. Yaani wanamwandaa mtoto aangalie pale ni point 7 na point 3. Kuna sisi hapa, mimi na wewe, inabidi tuweke pale mbele kwamba ni uzima wa nini? Wa milele. Sasa hapa tuweze kuhangaika, lakini kama hatuna tumaini la uzima wa milele, maana yake hatuwezi tukafika mbali. Ndiyo maana natumaini hilo la uzima wa milele pale tukiwa tunaliangalia ndio linatusukuma hata tuugue, hata tupate changamoto. Ni wazi pengine tutaanguka na kusimama. Ndiyo maana kuna sakramenti ya kitubio. Ndio maana kuna sakramenti ya kitubio kusudi tujisafishe. Tujisafishe. Na ndiyo maana kuna rehema kamili hapa mwaka wa Jubilei huu hapa, makovu yale pamoja na kuungama na kuondoa dhambi. Rehema kamili inafuta hizo dhambi zote kwa kutimiza masharti yake ambayo tukipata muda tutaiona hapo baadaye kidogo. Kwa wapendwa, tuwe na tumaini hilo. Ndio. Hii sasa ni nzuri sana, Mungu wangu. Timotheo wa kwanza 1:1 anasema hivi: Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Yesu Kristo tumaini letu. Yaani kimsingi tunaposalimia na Kristo tumaini letu ni Tito wa kwanza 1:1. Unaweza ukakumbuka. Maana sisi wa Katoliki tunajua tena. Ukitaka Mkatoliki kumkimbiza, mlokole aje. Yohana 6:2-3 inasema 1 2 3. Mkristo unaona mguu mpaka unagusa kisogoni. Kwa sababu Biblia unajua inavyotupa changamoto. We Mkatoliki ukitaka kumtisha, kariri mistari yako michache, sawa? Alafu mpige nayo, anakimbia. Sasa hii Kristo tumaini letu, mtume wa Kristo Paulo, kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu tumaini letu. Kristo ndiye tumaini letu. Lakini Yeremia 29:11 anasema kwamba matumaini hayo yanatufanya tusikate tamaa. Na nukuu, maana nayajua mawazo mnayowazia ninyi, asema Bwana, mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yako chanya kabisa. Huyo ni Mungu anaongea. Nayajua mawazo yenu ninayowawazia, nayajua mawazo ninayoyawazia ninyi. Huyo ni Mungu anawazia watu mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nimeona nigusia hayo machache kwa sababu kauli mbiu yetu ni Jubilei 2025. Ndio maana nimeona nigusie matumaini kidogo. Tunaweza tukasema mengi, lakini muda wetu ni mfupi na ni mdogo sana. Ila Zaburi 42:5 ni nzuri sana. Anasema hivi: E nafsi yangu, kwa nini unahuzunika? Kwa nini unafadhaika ndani yangu? Mtumainie Mungu, maana nitamsifu tena kwa ajili ya wokovu wa uso wangu. Mtumainie Mungu tena. Kwa nini nafsi yangu inahuzunika? Ni kama huyu mzaburi wakati anaandika, malaika wa Bwana alimpasha habari Maria. Salamu Maria, jaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu.
Ndimi mtumishi wa Bwana. Salamu Maria, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Neno wa Mungu akatwaa mwili. Salamu Maria, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu. Tuombe na kuomba, e Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu na ufufuko. Naomba. Moyo safi wa Bikira Maria, watakatifu Yohane Paulo wa Pili na Mama Teresa wa Kalkuta, wasimamizi wa kituo hiki, tunakimbilia ulinzi wako, usitunyime katika shida zetu siku zote. Roho za marehemu wapate huruma kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio tulikuwa Zaburi ya 42 mstari wa 5. E nafsi yangu, kwa nini unahuzunika? Kwa nini unafadhaika ndani mwangu? Mtumaini Mungu, ni kama anaiambia nafsi yake, maana nitamsifu tena kwa ajili ya wokovu wa uso wake milele. Sasa kwa ufupi tena tutafakari kitu kingine. Tuko kwenye jubilei. Hivi jubilei maana yake nini? Mimi nimesema sitaki kufundisha shule. Watu wote hapa tumeisha soma mpaka wengine wameisha choka kwanza na kukata dakika 5 hapa. Wengine vipara mpaka vimeisha fika hapa kwa sababu ya kusoma. Kunawa uso maji sisi tunanawa hapa, yeye kipara na nawa mpaka huku, unaona? Sasa jubilei ni nini maana yake? Neno jubilei kimsingi asili yake ni lugha ya Kiebrania ile ya Wayahudi. Na neno hilo linahusiana na tarumbeta au baragumu waliokuwa wanaipiga, na hiyo tarumbeta ilikuwa ni pembe ya kondoo dume ambayo ilipigwa kutangaza mwanzo wa mwaka wa jubilei kwa Waisraeli. Waisraeli walipokuwa na jubilei kama hii, inapigwa ile nani pembe ya kondoo. Wale mlioenda JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, kuna ile kitu inaitwa bigula ile. Ikipulizwa hapa mzee, hata wapi, hata kule wapi, kule kule nala wanaisikia. Sasa ni hii ilikuwa inapigwa kuashiria mwaka huu wa neema na baraka. Kumbe kuna mahusiano hayo. Lakini neno hilo kimsingi jubilei, tuache maneno mengi, nimesema sitaki kwenda madarasani, sisi hapa tumeshachoka kusoma kwanza. Neno jubilei linahusiana na furaha, kuna furaha lakini pia naomba Father Lazaro niletee maji kidogo hapo kwenye kachupa. Linahusiana na furaha na kusherekea. Na kutoka hapo neno liliingia hilo la jubilei katika lugha nyingine likiwemo Kiswahili, na sisi tukalitumia kama jubilei, lakini likiwa na maana ya kipindi cha neema, furaha na upyaisho wa kiroho. Yaani kimsingi ndugu zangu, tutaendelea kwa sasa, ndio tumeanza jubilei mwezi wa 12. Kwa kweli wapendwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata nafasi hii, kwa sababu siku ya leo kundi letu ni maalumu la watu pekee katika uinjilishaji. Wapo mapadre, wapo wawekwa wakfu wa kike na kiume, wako makatekista. Yaani hili kundi limetengenezwa maalum. Tukilitumia vizuri hiki kipindi cha neema cha mwaka wa neema hiki, mwaka huu mmoja, kwanza sisi wenyewe tukajitakatifuza, kwa sababu msemo unasema kwamba huwezi ukatoa kitu ambacho huna wewe. Mtu anasema nikope 50,000, Huna chochote utampatia? Uwezo ukatoa ambacho hauna. Kwa kwanza sisi tujitakatifuze. Baada ya hapo kwa utume wetu ndio tutawatakatifuza wale watu wengine. Sasa kipindi hiki wapendwa, tuendelee kutafakari na hasa sisi wachungaji kundi hili, kwa sababu ni kipindi cha neema na inabidi kwetu kiwe kipindi cha furaha, lakini vile vile upyaisho wa kiroho, kuwa wapya kiroho. Yani kipindi hiki tutaendelea kutafakarishana wapendwa, upyaisho wa kiroho. Kama mimi nilikuwa na siko vizuri mahali fulani, mwaka huo wa neema, ndio maana hizi rehema kamili tuzitumie vizuri sana. Yani mwaka huu usipite hivi. Ninajaribu kufikiria, mnakumbuka ile tulipokuwa na mwaka wa huruma ya Mungu, ilikuwa mwaka 2010 na ngapi? 16, 2016? Huo mwaka mnakumbuka ulivyotuachia vitu vizuri, matendo, mara watu tunasali, mara tunaenda kuhudumia watu na kadhalika. Sitaisahau, sitausahau mwaka. Na huu mwaka wa Jubilei tukiufanya vizuri unaweza ukafika hapo na kupitiliza. Unaona upyaisho wa roho zetu. Lakini tuanze na sisi wenyewe, mimi na wewe, kwa sababu hatuwezi tukawafanyia mambo haya mazuri ya kiroho wengine, kwa hiyo bila sisi wenyewe. Sasa ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 aya ya 8 mpaka ya 13. Kuna mtu mwenye Biblia hapa? Yangu iko kwenye kijibegi, sitaki kwenda pale. Ngoja ni kuna mtu mwenye Biblia? Ninayo ya kwangu sasa. Hebu Father Mkama nenda hapo. Ingia chumba hicho, kwenye dirisha utakuta kijibegi kidogo hapo. Ehe. Are, una Biblia? Njoo, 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 njoo Tesha, njoo hapa, una Biblia, njoo. Kumbe vizuri sana unayo. Aha, sawa. Simama pale kwenye mic hapo. Haya, tafuta. Maana nikisoma hapa mimi nina Biblia lakini ya kidijitali. Nataka tusikie neno hard copy kutoka pale. Hebu tafuta Mambo ya Walawi au kitabu cha Walawi sura ya 25 aya ya 8 mpaka ya 13. Walawi 25 aya ya 8 mpaka ya 13. Kama umepata huko unaweza ukaamuka ukaja ukatusomea. Umeshapata? Njoo, njoo tusomee, njoo. Haya. Haya, njoo, njoo, njoo. Njoo tusomee. Soma.
Walawi sura ya 25 aya ya 8 hadi ya 13. Mtahesabu miaka 7 mara 7 na jumla yake ni miaka 49. Kisha katika siku ya 10 ya mwezi wa 7, ambayo ni siku ya kufanyiwa upatanisho, mtamtuma mtu kupiga tarumbeta katika nchi yote.
Aha. Mtu kupiga tarumbeta katika nchi yote ndio anatangaza sasa jubilei. Ile tulikuwa tunasema ile akiwa na tarumbeta ile pembe ya kondoo dume. Haya, tuendelee sasa.
Mwaka wa 50 mtauheshimu kwa kutangaza uhuru kwa watumwa wote nchini. Mwaka huu utakuwa ni sikukuu ya ukumbusho wa miaka 50. Kila mmoja wenu atairudia mali yake na jamaa yake. Kwa kuwa mwaka huu ni wa sikukuu ya ukumbusho wa miaka 50. Msipande mbegu au kuvuna chochote kiotacho chenyewe wala kuchuma dhabihu kutoka miti msio ipogoa. Mwaka huu ni wa sikukuu kwenu.
Mtakuwa mwaka mtakatifu, hivyo mtakula yale yanayoota yenyewe shambani. Kisha mwaka huo chochote ambacho kiliuzwa ni lazima kirudishwe kwa mwenyewe. Unaponunua au kuuza ardhi kwa jirani usimpunje. Bei ya ardhi ni lazima ilingane na miaka kabla ya kurudishwa kwa mwenyewe. Kama miaka inayohusika ni mingi, utaongeza bei, na kama miaka hiyo ni michache utapunguza bei, kwani bei yake itapimwa kulingana na mazao anayouzia. Msipunjane, bali mtamcha Mungu wenu. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Tuendelee. Neno la Bwana.
Unasikia jubilei pale, ile tarumbeta inapigwa ile nani, pembe ya kondoo. Madeni ya kama ulikuwa unamdai mtu unayafuta. Wale watu waliokuwa kama watumwa wale wanaachiliwa huru. Sasa hii ya madeni hapa, sijui nani hapa anadaiwa hapa. Kuna mtu anadaiwa hapa? Haya, kuna mtu anamdai mwenzake? Unaweza ukatafakari sasa. Haki hiyo ni ngumu kama unamdai mtu hapo, mtu nauma meno, nimwachie deni langu hili. Ndio maana hata kwenye msiba ukiona watu wanalia pale makaburini, huwezi ukajua anamlia marehemu kwamba amefariki, wengine marehemu amefariki akiwa na deni lake. Wana hatari pale unapokuwa watu tunalia pale, tunakuwa na mengi, lakini basi unayaacha machungu, msiba. Unaona madeni yanaachwa, wale watumwa wanaachiliwa huru, kurejesha ardhi kwa wenyewe. Unaona, kwa sababu kwa asili ilikuwa imeuzwa. Kutoa mapumziko kwa ardhi, mwaka ule hamlimi, mnakula vile vyakula vilivyojiotea vyenyewe. Unaona, hii ilikuwa ni ishara ya huruma ya Mungu, haki na upaisho wa kiroho wa kijamii. Saa hiyo wapendwa, jubilei sasa katika muktadha wetu wa Kristo, desturi zetu ni kwamba mwaka wa jubilei ni kipindi cha toba. Ni kipindi cha nini? Cha toba. Ndiyo maana rehema kamili tukitaka kupata huwa kuna masharti kadhaa. La kwanza, unuie kufanya hija, kwa mfano kama sasa hivi unaifanya. Pili, kama leo ushiriki misa, ukomunike. Sawa? Huo umeungama, maana yake usiwe na dhambi. Sawa? Ukiungama ni vizuri sana, ni toba hiyo. Unaona? Ukomunike. Lakini vile vile usali kwa nia za Baba Mtakatifu na matendo mema. Yapo matendo mema ya kiroho, ya kimwili na kadhalika. Tunapata rehema kamili. Tutakuja kuiongelea huko baadaye na kadhalika. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha toba, huruma. Mungu anatuhurumia na sisi tuwahurumie wengine, lakini vile vile ni kipindi cha pekee sana. Sasa jubilei ya kwanza kimsingi ilitangazwa na Baba Mtakatifu Bonifasi wa 8 mwaka 1300, na baadaye ilikuwa ikiadhimishwa kila baada ya miaka 25 au matukio maalum, mfano jubilei kuu na jubilei maalum. Tumesikia kwenye kitabu cha Walawi ilikuwa miaka 50 50, miaka 25, kama sasa hivi ni 50. Ndiyo maana tuna jubilei hii. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, mapadri wa kuwekwa wakfu, makatekista, katika mazingira yetu ya utume, mara nyingi sisi ndio tunahusika katika huduma hiyo, na tunakumbana na changamoto nyingi, kushuka moyo kwa sababu ya shida, labda changamoto, upinzani. Ila Tanzania tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema kwamba kama ni kuishikilia imani, tuishikilie kweli. Hapa Tanzania unaweza ukazunguka mahali popote na Biblia na kanzu yako unahubiri dini, hakuna wa kukugusa. Lakini nenda ujaribu kama Pakistan au Saudi Arabia, Wala huwezi ukathubutu. Nyie masista mnaotoka India, kuna sehemu nyingine huwezi ukafanya hivyo, si mnajua? Mnajua hali ni mbaya sana sehemu nyingine. Yaani mimi na Watanzania tunajishangaza mpaka wengine tunapoteza dini kweli. Wakati wa amani kama hii, wengine hali ni ngumu sana, hata Biblia inaificha. Kwanza huwezi ukavaa kuonyesha kwamba ni Ukristo. Mnakumbuka ninyi masista wa Mama Teresa mlikuwa mnaniambia zile nchi za Kiarabu mnazofanya kazi kule maisha ni magumu sana. Sister mmoja alikuwa ananiambia, anasema unaweza ukawa kwa mfano unaenda kanisani, alafu unakuta yale mavijana ya Kiarabu yale Maislamu yamekaa kama pale kwenye ngazi za kanisa, pengine yamelala hivi, labda yanavuta sigara. Sasa yaguse uone, lengo yanataka uyaguse tu, alafu ndio moto uanze. Sisi hapa tukitaka kulala kanisani saa 8 za usiku unaamka unaenda kanisani, amani full full. Tuitumie nafasi hii. Sasa tunashuka moyo, wakati mwingine tunapata upinzani, hali ngumu za maisha. Ndio maana wanasema kwamba usio kasema sasa ndugu zangu, lakini tumepigika sana, hali mwaka huu hali mbaya sana. Wewe sema nimepigika, kuna wengine hali ni nini? Ni nzuri, tuko pamoja eh? Yeah. Ukisoma Yeremia 29:11 anatufundisha kuwa Mungu ana mpango mwema kwa kila mmoja wetu, mpango unaotuletea matumaini hata katika giza la maisha. Kumbe sisi wahudumu wa kanisa tunapaswa kuwa mashahidi wa matumaini, kuwa mashahidi wa matumaini, the witnesses of hope. Yaani mimi padri, mimi katekista, mimi sister pale, mimi brother pale, niwe shahidi wa matumaini, niwe mfano, watu wanione kwamba se padre yule na shida zote, hata kama ni shida na nini, unaona bado ana matumaini. Nishuhudie matumaini na niwapatie watu matumaini. Mwaka huu wa Jubilei tuishi matumaini, tumuombe Mungu atuimarishe katika hilo na tuwaletee matumaini watu katika maisha yao. Ya, ndio. Warumi 15:13 Paulo anasema kwamba Mungu wa tumaini anatujaza furaha na amani. Kwa hivyo wahudumu wa kanisa tunapaswa kuwa chemichemi za furaha na faraja kwa wale walio na huzuni na changamoto. Faraja kwa wale walio na huzuni na changamoto. Hivi niwaulize masista mlioko hapa na mapadre na makatekista, tuchukulie leo ni tarehe 1 mwezi wa 3 na ndivyo ilivyo. Miezi miwili imepita. Hebu jitafakari kwa miezi hii miwili tangu mwaka uanze. Umeleta faraja kwa mtu yote katika maisha yako? Mtu labda amekata tamaa, mtu ana shida. Kuna mtu nadhani umeshampatia faraja katika maisha yako. Kuna mtu ambaye alikuwa amekosa matumaini ukampa matumaini. Hebu fumba macho kwa sekunde 30 ujitafakari. Ya, kuna mtu ambaye alikuwa amekosa furaha ukampa furaha, aliyekuwa amepata amani ukampa amani. Tuendelee kujitafakari. Jitafakari na tuchukue hatua. Kumbe hata watu wanapopitia katika nyakati ngumu, hata sisi wenyewe tunapaswa kumtegemea Mwenyezi Mungu kikamilifu, tukiamini kwamba wito wao watu wale na sisi wenyewe umejengwa juu ya mwamba imara ambaye ni nani? Mwamba imara ambaye ni nani? Ya, ndio. Ndio. Safi, safi. Kwa hiyo tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, eh? Na ndiyo maana, oh, safi sana. Ile Luka 4 haya mwenye Biblia aje hapa mbele, Luka 4:18 19. Luka 4, mtu anayepata anatangulia hapa mbele kwenye mic. Haya, nenda pale kwenye mic ile. Luka 4:18 mpaka 19. Aha. Na pengine hili ndio litakuwa somo la leo kama sikosei la Injili, sijui.
Injili ya Luka sura ya 4 aya 18 hadi 19.
Naam.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliofanya nini?
Uliokubaliwa.
Neno la Bwana.
Hayo ni maneno ya Yesu, lakini Yesu alikuwa anayanukuu kutoka Isaya. Sasa hapa wanaofanya kumbukumbu haraka haraka, Mzee John Kulwa, ni Isaya ngapi hapa? Mzee John Kulwa, si ndio wazee wa Biblia? Yuko wapi Mzee John Kulwa? Yuko anaungamisha, yuko anaungamisha basi. Nani anaweza kutuambia hayo maneno ya Yesu ya Luka 4:18 19 yanatoka Isaya ngapi? Aya mmoja ongee. Isaya ngapi? Isaya 61. Tusome hayo maneno kutoka Isaya. Yaani Yesu alikuwa ananukuu maneno ya Isaya alipokifungua chuo pale kwenye sinagogi pale. Tuendelee, soma.
Nabii Isaya 61 aya ya kwanza na kuendelea.
Naam.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
Hapana. Basi baki hapo, baki hapo hapo, baki hapo hapo. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa Nabii Isaya ni jubilei hiyo. Sasa anza unasoma machache machache, mimi nataka kutoa maelezo kidogo. Ha? Soma maneno machache eh?
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Nabii Isaya alikuwa ni nabii, roho ya Bwana hii juu yake. Twende.
kwa sababu amenitia mafuta
Manabii walikuwa ni wapakwa mafuta, manabii, makuhani na wafalme wapakwa mafuta wa Mungu. Ndio maana roho ya Bwana i juu yake. Twende.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Wanyenyekevu wahubirie nini? Habari njema ya Mungu. Twende.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Kuwapa matumaini waliovunjika moyo, kuwaganga, kuwatibu waliovunjika moyo. Twende.
kuwatangazia mateka uhuru wao,
Kuwatangazia mateka uhuru wao. Sasa mateka hawa inaweza ikawa mateka kweli waliofungwa, lakini wanaweza kuwa mateka wa dhambi. Maana tunaweza tukawa mateka kiroho na kimwili, au kiroho peke yake au kimwili peke yake. Yaani hapa tunaweza tukawa mateka wa kiroho, kama hapa angalau hakuna ambaye ni mateka wa kimwili. Kuna mtu aliyetekwa hapa na watu labda wasiojulikana hapa? Hapana. Yupo mtu, kuna mtu ambaye ametekwa na watu wasiojulikana ambao zamani walikuwepo Kenya na wenyewe waliibuka kule, unaona siku zilizopita. Ila mtu hapa anaweza akawa hapa, ila ninyi mlioko hapa hamjatekwa kiroho. Ila shetani anaweza akakuteka kiroho, rafiki yangu. Na shetani na mwenyewe sisi tunamuita ni shetani asiyejulikana. Japo mashetani kuna kipindi yalikataa, bana anasema watu wanatenda dhambi wanatusingizia tunatenda sisi ndio tunawasababishia. Watu mwajibike kwa dhambi zenu bana. Kwa mnatusingizia shetani kanifanya nitende dhambi, hata mashetani yakakaa. Tuendelee.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
Waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na ni mara mbili hiyo. Wanaweza wakawa wafungwa labda watumwa walikuwepo wakati ule, lakini inaweza ikamaanisha waliofungwa kiroho. Kwetu kimsingi inatubidi iwe hasa zaidi ya kiroho, lakini hata walioko magerezani kule Uyui, pengine inabidi tutengeneze utaratibu. Uliyetoka Igunga kuna gereza, Urambo Nsenda kuna gereza kule, inabidi tutengeneze mpango twende hata kuwasalimia, kuwapa matumaini. Naona tuendelee katekista.
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ndio Baba Mtakatifu aliotabisha utangaza huu mwaka uliokubaliwa na Bwana. Asante sana, Mungu akubariki sana. Kubariki sana, kubariki sana katekista. Naona. Kwa hiyo hiyo ndio jubilei. Kwa hiyo endelee kutusaidia wapendwa ndugu zangu. Wapendwa ndugu zangu. Ya, ndio. Sasa tunaelekea mwisho hapa. Lakini kabla ya kumaliza hapa kuna vitu nitaka ni muda wetu umekuwa mdogo, ratiba imetubana. Ingelikuwa tunatoka hapa kama saa 11 ingelikuwa safi sana. Lakini tumeshawekewa ratiba yetu. Ila haya lazima niyatafakarishe angalau kidogo tu. Kumbe kwa kuchelewa mimi kumaliza inabidi ufurahi kusudi usije ukajisahau ukachukia alafu ukatenda dhambi siku ya leo ya Bwana. Yani mjizuie kila mmoja, hata nikirefusha wewe unajipatia ushauri wa kiroho mle ndani, usije ukatenda dhambi ya kuchukia, si ndio? Ndio. Kuna watakatifu kadhaa nimewapenda sana.
Na wanateolojia wachache tu, nitataja kama wawili watatu walioongelea juu ya matumaini. Mfano Mtakatifu Agustino anasema hivi: tumaini lina mizizi katika imani na linakuwa kwa upendo. Ukiwa na imani, kimsingi tumaini lina ndio mizizi yake inatoka huko, na hilo tumaini lako litakuwa katika mapendo. Katika mapendo, kumpenda Mungu, kumpenda mwenzako, tumaini lako ndivyo linavyozidi kukua. Kumbe mwaka huu wa Jubilei, turudie kauli mbiu yetu, Jubilei 2025, wewe si mhujaji katika matumaini na mimi. Kadi ya Mtakatifu Agustino, imani ndio inakusababishia hiyo zaidi. Lakini hiyo matumaini tunayokuwa nayo mwaka huu na baadaye hata Jubilei kisha itakuwa inakuwa katika mapendo. Tuendelee kutenda kuwa na upendo. Mtakatifu Tomaso wa Aquino, tumaini ni wema wa kimungu ambao hutufanya tutamani furaha ya milele na kutegemea msaada wa Mungu ili tuupate. Furaha ya kumtegemea Mwenyezi Mungu milele na furaha yake kwamba tuipate. Aya, Mtakatifu Teresia wa Avila, usihofu kitu, usifadhaike, kila kitu hupita. Mungu habadiliki kamwe. Uvumilivu huvifikia vyote. Yule anayemiliki Mungu hana ukosefu wa chochote. Mungu peke yake anatosha. Safi sana. Mtakatifu Padre Pio, mshikamane na Yesu kwa matumaini yote na usiruhusu hofu au mashaka ya kukimbize mbali na yeye Yesu maana yake. Yohane Paulo wa Pili, msiogope. Hii kimsingi nilitaka mwanzoni kabisa, nilitaka nifanye mada kuu ya tafakari yangu, lakini baadaye nikaacha. Yohane Paulo wa Pili mtakatifu, ambaye ni mmoja wa wasimamizi wa kituo hiki pamoja na Mama Teresa huyo, msiogope, fungulieni Kristo malango ya mioyo yenu, kwa maana ndani yake kuna matumaini ya kweli. Acha, acha. Hii inabidi labda sijui niweke pale sebuleni kwetu, hii hapa nzuri sana. Fungulieni Kristo malango ya mioyo yenu, mioyo yenu ifungue, Kristo aingie, kwa maana ndani yake huyo Kristo utakayemfungulia mlango wake ndio kuna matumaini ya kweli. Mtakatifu Francisco wa Sales. Sasa wakati tumaini letu liko kwa Mungu, hakuna kitu chochote kinachoweza kutufanya tuanguke. Na kweli kama tumaini letu liko kwa Mungu, hakuna kitu chochote kitatufanya tufanye nini, tutengane. Mama Teresa wa Calcutta sasa, huyu hapa ndiye huyu hapa sanamu yake, anasema hivi: matumaini ni mwanzo wa kila kitu kizuri. Bila matumaini hatuwezi kuona mwanga wa kesho. Huyu mama huyu, matumaini ni mwanzo wa kila kitu kizuri. Unajua, ukiwa na matumaini ni kitu kizuri sana. Ndio maana wapendwa, tuombeane. Na ukiona ndugu yako amepoteza matumaini au anayumba katika imani, tusaidiane na tuombeane. Ukiwa umekosa matumaini, yani unaweza ukaja hata hapa kusali ukakaa tu ukarudi nyumbani hauna moyo. Mvua zinaweza zikanyesha, lakini ukasema sasa nipande hata unaenda unashika jembe hata na mwili unachoka. Aisee, hakuna kitu kibaya kama kukosa matumaini. Unakunywa maji na maji unaona kama haya sio matamu, yani hayana ladha. Kula chakula hakiendi. Aisee, tuombeane. Kosa matumaini, hey, kitu kibaya sana. Tuombeane. Kwa hiyo Mama Teresa ndio anasema kwamba tukiwa na matumaini mwanzo wa kila kitu kizuri, bila matumaini hatuwezi kuona mwanga wa kesho. Kuna utenzi nimeutunga hapa mzuri sana wa matumaini. E Mungu mkuu wa rehema, wewe ni mwanga wa giza tena. Kwa waja wako wenye huzuni wape tumaini la kweli tena. Matumaini katika maisha. Maisha ni mto wa safari, mara ni shwari, mara ni dhoruba, lakini tumaini lisipozimika, mafanikio yatatufikia. Katika mateso na dhiki kuu, tumaini lina nguvu na nuru. Hata tukisononeka rohoni, Mungu wetu yu nasi daima. Tumaini kwa Mungu nitasimama nikiliamini, ahadi zake hazibadiliki, yeye ni mwamba wa wokovu. Tumaini langu milele litadumu.
Ametuahidi na sisi twajua rehema zake hazikomi. Kama vile alfajiri ifikavyo, tumaini letu litaangaza. Tumaini katika mwaka wa Jubilei, mwaka huu wa neema kuu, ni mwito mpya wa matumaini. Tuache hofu, tuache shaka, tukimbilie upendo wa Baba. Mapadre, watawa na makatekista, msimame imara kwa moyo mkuu, mkiwa mashahidi wa matumaini kwa waja wa Mungu waishi salama. E Mungu wa huruma milele, tufundishe kusimama imara kwa tumaini kuu la moyoni mwetu mpaka milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.